Mwakilishi maalum wa Umoja wa Ulaya kwa ajili ya Sahel, Emmanuel Delry, amesema kwamba eneo hilo linakabiliwa na changamoto nyingi na kwa sasa linapata wakati mgumu sana. Katika mahojiano ya moja kwa moja na mwandishi wa VOA wa masuala ya usalama wa taifa Jeff Seldin, Delry amesema kwamba ni vigumu kupata suluhu ya haraka kwa changamoto zinazoikabili Sahel.
We are going through a particular difficult moment for a number of reasons. Of course, the first reason is sociological, in the sense that the poverty of the countries, the level of illiteracy, the problems connected with agriculture, which is not unfortunately productive as it was in the past, climate change, refugees, IDPs.
Tunapitia wakati mgumu haswa kwa sababu kadhaa. Bila shaka sababu ya kwanza ni ya kisaikolojia, kwa maana kwamba umaskini wa nchi, kiwango cha kutokujua kusoma na kuandika, matatizo yanayohusiana na kilimo ambayo kwa bahati mbaya hayana tija kama ilivyokuwa zamani, mabadiliko ya hali ya hewa, wakimbizi na IDPs.
This is a picture that describes the situation at social level, which demonstrates that the challenges are so big that it's very difficult to find very rapid solutions.
Hii ni picha inayoelezea hali katika ngazi ya kijamii ambayo inaonyesha kwamba changamoto ni kubwa, ambapo ni vigumu sana kupata ufumbuzi wa haraka.
Delry pia amezungumzia usalama katika nchi za Burkina Faso, Mali, Niger na Chad.
Burkina Faso, Mali, Niger, and Chad are really subjugated by the situation of security because, unfortunately, the situation in the countries is such that most of the communities, especially in remote areas, are victims of attacks by terrorist groups or armed groups in general.
Burkina Faso, Mali, Niger na Chad. Hali ni ngumu sana kuidhibiti kwa sababu bila shaka hatuzungumzii kuhusu makundi yaliyopangwa ya kitu fulani. Tunazungumza juu ya vita ambayo ni ngumu sana kuifuata na ni ngumu sana kukabiliana nayo.
And the situation is
Vilevile amezungumzia kuhusu vikwazo vilivyowekewa Mali kwa kuchelewesha uchaguzi mkuu.
happens now is we have to wait and see. Of course, the European Union, while wants to be coherent with this approach of the sanctions, because it's understandable, at the same time, and therefore it wants to be firm on this sense, in this sense.
Kinachotokea sasa ni lazima tusubiri na kuona. Umoja wa Ulaya wakati unataka kuendana na njia hii ya vikwazo, wakati huo unataka pia kuweka milango wazi kwa mazungumzo. Kwa hivyo basi, nina hakika kuwa kutakuwa na mazungumzo.
At the same time, wants to also keep the doors open for negotiation.